Mimi nimefanikiwa. Mimi kwa swala la tiketi silalamiki sana kwa sababu nimeshazoea kutumia 3,000 mpaka 6,000 kwa ajili ya usafiri.
Unacholalamikia nini?
Mimi ninacholalamikia utaratibu sio mzuri. Ni vyema watu wangekuwa tunapanga foleni, unachukua tiketi yako unaweka kwenye foleni, baadaye unasubiri kuingia kwenye basi, lakini sio hivi unakata tiketi afu hujui unaendaenda vipi.
Yaani utaratibu wa hivi, mtu akikata tiketi pale anakuja anaingia kwenye basi. Sio tunakuja tena tunarundikana, tunajazana, hapo tena kuingia kwenye gari tunasema tena kazi ya kugombania. Huo sio utaratibu. Kwanza pale shida, ukitoka Mbezi shida. Kule Mbezi wanakuambia ukija hapa utaunganisha, ukija hapa ukifika pale tiketi unaambiwa haisomi. Unakata tena upya. Kwa hiyo ruti moja itakuwa 1200, si zaidi ya hela tuliyokuwa tunategemea. Watengeneze utaratibu mzuri. Watu wakikata tiketi waingie kwenye basi, basi lijali ondoke.
Utaratibu uko sawa tu, lakini nadhani tatizo liko kwenye nauli ya kutoka Mbezi kwenda mjini. Ili upate faida ya nauli ile lazima uwe na kadi. Kwa hiyo ukilipa shilingi 400 Mbezi, ile nauli kwa saa 2 inakusubiri ukija hapa kwa masaa 2.
Kwa saa 2.
Ukija hapa Kimara ukitapu tena itakata 400. Lakini kwa sababu hatujapata ruhusa ya kuuza kadi, inabidi watu wakate tiketi. Sasa tiketi ya karatasi haitambui mtu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa kuanzia kesho tuanze kuuza kadi kwa watu wa Mbezi. Basi.